Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Maneno yangu kwenye dakika mbili ni kuwafikirisha tu, sina mawaidha. Mawaidha alishatoa Sheikh Muharram pale. Ninawafikirisha kwenye neno la Kiingereza linaitwa purpose. Purpose maana yake ni dhamira, lengo, kusudio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ametuambia, Kiswahili chetu wala hakumung'unya maneno. Yeye ametuambia purpose yake yeye kutuumba sisi ni nini, pale aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndo purpose ya Mwenyezi Mungu, katuumba ili tumwabudie. Na ibada ni neno linakusanya yale yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Na sisi tulioumbwa, kila mmoja lazima awe anayo purpose katika maisha yake, isipokuwa purpose yako iendane na ya Mwenyezi Mungu, kwamba kila unachofanya ni ibada. Bwana tuliyomkusanyikia hapa sallallahu alayhi wasallam, imepokewa amesema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wa nyumbani kwake, mkewe, wanawe, wazazi wake. Na akasema na yeye ni mbora kwetu sisi kwa kuwahudumia watu wa nyumbani kwake. Kwenye ile ya purpose, chukulia Uislamu kama timu, alafu wewe jiulize unacheza namba ngapi, na kwenye hiyo namba mchango wako unafahamika kweli? Kaa fikiri sana kwenye yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kule nyumbani kwako, wewe kwenye familia, nafasi yako ni ipi? Mchango wako ni upi? Au hata watu wakiwa na msiba pale nyumbani, wewe unasamehewa tu kila siku kwa sababu huna mchango wa kuchangia. Watu wakiwa wanajadili mambo ya familia ya maslahi, wewe unawekwa pembeni. Ukiwa kwenye nafasi hiyo, bado hujaelewa kuwa mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tafuta nafasi peke yako, jiulize mwenyewe, wewe purpose yako ni ipi katika maisha? Kama huna purpose yoyote, bado hujawa mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutumie fursa hii ya mwezi wa mfunguo sita ambao ndo kama vile tunaanza maisha upya, kwa wewe kujitafuta mwenyewe. Wewe kwenye familia mchango wako ni upi? Wewe kwenye mtaa mchango wako ni upi? Wewe kwenye Uislamu unacheza namba ngapi? Mchango wako ni upi? Tukielewa hii vizuri, itatusaidia kukaa sawasawa na kuyafanyia kazi maneno aliyosema ndugu yangu pale Sheikh Muharram Mziwanda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.